Mambo vipi? Mimi naitwa Jeremy. Karibu sana Demo Home Store. Sisi ni wauzaji pekee na wasambazaji wa vifaa vya umeme majumbani pamoja na maofisini. Leo tumekuja na jiko lenye pleti sita, yaani mbili za mwanzo ni za gesi, mbili za katikati ni za umeme na mbili za mwishoni ni za gesi pia. Kiurahisi zaidi, lina pleti nne za gesi na lina pleti mbili za umeme. Namaanisha hivi: wali, nyama, maharage, mchicha, sotojo na rosti. Pia lina oven ambalo linatumia umeme special kabisa kwa sababu ya kuhoka. Kuna wale ambao wanapenda kupika keki, wanapenda kupika mkate. Hili jiko kukusaidia wewe kuhoka mkate, kuhoka keki na kadhalika. Jiko hili linapatikana kwetu tu Demo Home Store na linapatikana kwa bei nafuu sana. Lakini pia ukinunua jiko hili tutakupatia warranty ya miaka 2, na kama wewe ni mkazi wa Dar es Salaam basi ujue kabisa kwamba delivery ni juu yetu sisi, ila kama wewe ni mkazi wa mkoani tupigie simu kupitia namba 0754 220 500 au nambari 0754 912 844. Usiache kutembelea kurasa zetu za Instagram kwa kuandika demo_homestore au demo_kitchenware. Tunapatikana Tegeta Nyuki mkabala na kona.
Ndugu mwandishi, nashukuru sana kwa kupata hii nafasi na mimi japo angalau nisimulie tu simulizi ya mkasa ambao ulinitokea miaka takriban kama 10 iliyopita, wakati ule nikiwa kijana mdogo. Ni mkasa ambao ama hakika unahusiana na masuala ya mahusiano, masuala ya mapenzi, na ni mkasa ambao kwa kweli ulinifundisha mambo makubwa sana ambayo nilikuwa siyafahamu katika mahusiano. Kikubwa ambacho nilikuja kujifunza ni kwamba nilikuja kugundua kwamba si kila mahusiano huishia kwenye ndoa. Kuna mahusiano mengine huja kama mafundisho, hupita, watu unajifunza kupitia mahusiano hayo, unajifunza kukosea, unajifunza kukosewa pia, unajifunza kusamehe na kuomba msamaha, na changamoto zingine za mahusiano. Baada ya hapo mahusiano yao yanakufa na maisha yanaendelea. Kwa sababu hata mimi pia nimewahi kuwa katika mahusiano hayo ambayo nitakuja kukusimulia hapa siku ya leo, mahusiano ambayo yalinifanya niamini kwamba sitoweza kuishi bila kuwa katika hayo mahusiano. Kuna mwanamke ambaye nilimpenda sana na nikaamini kwamba siwezi kuishi na mwanamke mwingine zaidi ya huyo, nikiamini kabisa kwamba yeye ndio mwanamke wa maisha yangu, na niliamini kwamba siku tutakayotengana pengine ndio siku ambayo nitapoteza maisha. Lakini amini ninachokuambia kwamba hiyo ni miaka takriban 10 iliyopita. Sasa hivi na maisha yangu, niko kwenye mahusiano yangu na mke na watoto, na yeye yuko kwenye mahusiano mengine huko, maisha yanaendelea. Kwa hivyo ni kitu ambacho nataka ni share na wasikilizaji wako na watazamaji wako kuhusiana na kile ambacho kimenikuta. Labda tu kwa kuanza niwaambie tu kwamba Mungu aliumba dunia. Tunasoma kwenye vitabu vya dini kwamba Mungu aliumba dunia, ndio kitu cha kwanza ambacho alikifanya. Aliumba kwanza dunia, akatengeneza mazingira ndani ya dunia, akaweka hewa, akaweka vitu vingine, sio akatengeneza milima na nini. Baadaye akaumba wanyama, na baada ya hapo sasa akamuumba Adam. Kwa wale ambao wana imani za dini kama mimi na wengine, wanajua kwamba binadamu wa kwanza ambaye aliumbwa na Mungu ni Adam. Baada ya Adam kuumbwa, kutokana na upweke aliokuwa nao, Mungu akampa Eva. Wakristo wanasema wanamuita Eva, Waislamu wanamuita Hawa, lakini ni yule yule mtu mmoja. Sasa Mungu alimpa Adamu Eva wake. Naposema Eva wake naeleweka kwamba huyu ndiye Eva ambaye ni wa Adamu, na ndio maana alimtoa katika ubavu wa Adamu, yani ubavu wake Adamu, akimaanisha kwamba huyu ni wa kwako. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba hii ilikuwa inatufundisha kwamba kila binadamu, kama ni mwanaume basi wewe ni Adamu, kama ni mwanamke wewe ni Eva. Basi kama wewe ni Adamu, tayari toka ulivyoumbwa Mungu alishamwandaa Eva wako. Lakini pia kama wewe ni Eva, tayari toka ulipoumbwa Mungu alishamwandaa Adamu wako. Na si lazima kwamba uko naye sasa hivi, inawezekana sasa hivi uko kwenye mahusiano mengine kabisa. Yaani kama wewe ni Eva uko na Adamu mwingine ambaye sio wako, ni Adamu wa mtu mwingine. Na kama wewe ni Adamu uko na Eva mwingine ambaye si wako, ni Eva wa mtu mwingine kabisa. Sasa mnapitia changamoto, mnagombana mara hivi, hizo zote tu zinakuonyesha kwamba huyo sio Adamu wako au sio Eva wako.
Kuna watu katika maisha yao hukutana na hao, yani kama ni Adamu, Mungu anawakutanisha na Eva wake ambaye wanadumu. Kama wazee wetu wamekutana wakiwa wadogo, baadaye wamedumu mpaka wamezeeka pamoja. Hao ni Adamu na Eva. Lakini kuna watu wanakutana na Eva au Adamu ambaye si wao. Basi changamoto ni nyingi, ugomvi, maumivu, visirani, sijui nini. Mwisho ya yote Eva huyo na Adamu huyo wanatengana kwa sababu si Eva na Adamu ambao waliandaliwa na Mungu. Na unaweza ukaishi kwenye dunia hii usikutane naye kabisa. Kama wewe ni Adamu, usikutane na Eva wako kabisa. Pengine Eva wako wewe uko zako Tanzania, yeye anaishi zake Marekani au Ulaya. Kwa hiyo hata kukutanishwa na Adamu au Eva wako inahitaji pia baraka za Mungu. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa nikiishi na mwanamke, nilikuwa katika mahusiano na huyo mwanamke nikiamini ndiye Eva wangu. Kumbe si Eva wangu. Eva wangu ni yule ambaye niko naye hivi leo, ambaye sikumtarajia kabisa katika kipindi kile. Sasa ilikuwaje? Ni hivi. Kwa kifupi, mimi ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam. Japo wazazi wangu sio wenyeji wa Dar es Salaam, lakini babangu na mamangu walikuja miaka mingi sana kutafuta maisha hapa Dar es Salaam, wakafanikiwa kupata maisha kidogo, wakajenga na vitu kama hivyo. Lakini kabla ya kufikia hatua ya kuwa na maisha yao kwa maana ya kujenga, walitupata sisi ambao ni watoto zao. Wakati huo pia baba yetu alikuwa anaishi kwenye nyumba za kota pale Magomeni Quarters pale, ambapo sasa hivi kumejengwa hizi apartment, hizi ghorofa mpya hizi. Lakini pale zamani kulikuwa na kota ambazo kulikuwa kunaishi wafanyakazi wa serikalini, na babangu alikuwa ni mmoja kati ya wafanyakazi wa serikalini. Singependa kusema shirika ambalo alikuwa anafanya kazi, lakini kwa kifupi naye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipewa eneo pale la kuishi pale Magomeni Quarters. Sasa pale tukazaliwa sisi, tulizaliwa wanne, mwanamke mmoja, wanaume watatu. Kwa hiyo hata masomo yangu shule ya msingi nimesomea hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia hata sekondari. Shule ya msingi nimesomea Karume pale Magomeni Mikumi, lakini pia sekondari nilisoma Makongo, na kuna baadhi ya watu maarufu tu niliwahi kusoma, nilisoma soma nao kipindi kile, kina Ali Mayai na wengine nilisoma nao pale Makongo, wakina wacheza mpira. Sasa niende mbele tu kidogo. Baada ya kumaliza kidato cha 4 sikufanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari. Sikufanikiwa kwa sababu sikufaulu, huo ndo uhalisia. So unajua tena si kila mpambanaji anakuwa na matarajio ya mwisho au anajua kitu ambacho atakutana nacho. Kwa hiyo mimi nilisoma kiukweli kwa kujituma tu kama ambavyo watoto wengine wanastahili, wanajituma katika kusoma, lakini sikufanikiwa kufaulu kidato cha 4. Kwa hiyo baada hapo nilikuwa tu kwenye maisha yangu ya kawaida na mishe za hapa na pale. Sasa wakati nikiwa ndo nimemaliza form 4, nilikuwa katika mahusiano na msichana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Maris. Naomba tu nitaje jina lake moja, singependa kutaja majina mawili kwa sababu sasa hivi naye yuko kwenye maisha mengine ya mahusiano. Maris ni msichana mrembo sana sana sana. Alikuwa anakaa pale Sinza, Palestina pale. Maris alikuwa msichana mrembo, mrembo kweli kweli. Naposema msichana mrembo, nadhani watu wananielewa. Kwanza alikuwa ni mrefu hivi, maji ya kunde, ana nywele nyingi kichwani, amejaa, msichana fulani hivi, akicheka kidogo ana mwanya, ana dimples, macho yake na sura yake ni vya duara. Yaani ni mzuri, mrembo, na alikuwa na kila vigezo ambavyo mimi niliviweka kwa ajili ya mwanamke ambaye ninamtarajia au ninamtaka. Na kipindi kile alikuwa anasoma katika shule moja hivi, ilikuwa maeneo pale pale Sinza, inaitwa Dar es Salaam, ilikuwa inaitwa DIS, Dar es Salaam International School. Yes. Na ilikuwa ni shule ambayo ya watoto fulani wa hadhi, na kweli baba yake na mama yake Mary walikuwa ni watu wa hadhi fulani. Baba yake alikuwa daktari pale Muhimbili, lakini pia hata mama yake alikuwa ni mheshimiwa hakimu katika moja ya mahakama kubwa tu za hapa Tanzania ambazo ziko hapa Dar es Salaam. Kwa alikuwa ni binti fulani ambaye anatoka kwenye familia fulani vya kishua, familia ambayo inajiweza. Na kama unavyojua kipindi hicho pale Sinza wanakaa shua, kwa hiyo hata yeye alikuwa anakaa Sinza pale Palestina. Mimi na Maris tulikuwa kwenye mahusiano ya deep, yani deep of love. Ninaposema deep nadhani mnanielewa, tulipendana sana sana. Kwanza tulikuwa kwenye umri mdogo, umri ambao ndio kwanza tunajifunza namna ya kupenda au thamani ya mapenzi. Yaani tulikuwa ndio kwanza wadogo. Wakati ule nakumbuka mimi nilikuwa kwenye umri kama miaka 26, 27.
Na Maris, yes, mimi nilikuwa kama 25, 24, kitu kama hicho. Maris alikuwa kwenye 20. Sasa tukiwa katika umri huo, nadhani unanielewa, ni umri ambao ndio kwanza tunaamini sana mahusiano, hatusikilizi, yani huwezi kutuambia kitu. Kwa hiyo tulikuwa tunapendana sana. Yaani haipiti siku bila kuonana mimi na Maris. Ilikuwa kila siku ya Mungu lazima niende pale nyumbani kwao pale Palestina, naweza nikaenda labda kuanzia saa 10 jioni, tukakaa tunapiga story mpaka saa 6 usiku ndio narudi nyumbani Magomeni Quarters. Lakini pia kama itoshi, hata zile kadi, yani nikimkosea kidogo naweza nikamtumia kadi ya kumuomba msamaha, au hata yeye akinikosea anaenda pale stationery ananunua kadi ya sorry au excuse me, yani vitu kama hivyo ananitumia nini, vitu kama hivyo. Zamani kipindi kile hakukuwa na masuala ya mitandao mitandao sana, sio simu nini, hapana. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa staili yetu. Sometimes tunanunua hata maua, mapenzi fulani hivi ya kizungu ambayo tulikuwa tunaiga kwenye Isidingo, zile tamthilia ambazo zilikuwa zinaonyeshwa ITV na tamthilia zingine za mapenzi. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kama yale ambayo tunayaona kwenye TV ndio mapenzi halisi. Kwa hiyo sometimes unaweza kanunua ua, ukachukua perfume ukaipulizia ile ua, alafu ukalihifadhi vizuri, baadaye ukakutana naye ukamkabidhi ile ua na akalitunza. Lakini kana kwamba haitoshi, hata picha zetu, yani mimi nilikuwa na picha zake geto kwangu, chumbani kwangu, na picha zake na albamu nzima nimehifadhi ndani. Na yeye pia alikuwa na picha zangu. Unakwenda studio unapiga picha. Kama nilivyokuambia, simu za smartphone hazikuwa zimechangamka kama leo. Kwa hiyo unakwenda studio unapiga picha, unatunza kwenye album au unakusanya picha zako zote unaziweka kwenye album yako nzuri hivi. Kulikuwa na album fulani hivi zamani za kubandika hivi, unabandua hivi afu unaweka picha unabandika ile nylon. Kwa hiyo unazipanga picha zako vizuri, ukishazipanga zikishaenea album unampa mpenzi wako. Na kweli ilikuwa ni usiku hakuna kulala, ni wakati labda na mawasiliano pengine kama ndo umebahatika kupata kisimu, visimu vyenyewe vilikuwa vile visimu, tunakumbuka kipindi kile. Yani hamna internet. Kwa hiyo pengine mnazungumza kwenye simu ndio wakati ambapo yeye anafunua album yako, anaangalia angalia picha zako nini vitu kama hivyo. Lakini pia hata kununulia na perfume ndio ilikuwa mapenzi yetu. Unamnunulia mpenzi wako perfume nzuri, na ilikuwa lazima mkikutana awe ananukia ile perfume. Ilifika wakati ile perfume ndo alama, yani kuna wakati ukipita ukisikia ile perfume lazima umkumbuke yule mpenzi wako. Kwa hiyo tulikuwa kwenye deep of love, yani mapenzi ya ndani kabisa ambayo ulikuwa utuambii kitu, na tuliamini kabisa kwamba sisi ndio Adamu na Eva na hakika tutakuja kufunga ndoa. Kumbe mambo ya mbele tulikuwa hatuyajui na tulikuwa kwenye kiza kizito sana. Maris alikuwa kwenye mahusiano mengine ambayo mimi nilikuwa siyafahamu. Unaweza kushtuka nikikwambia kitu kama hicho, lakini amini ni kwamba mimi wakati ule nilikuwa ndio mwanamke wangu wa kwanza yeye Maris. Sikuwa kwenye mahusiano mengine, na nilikuwa nikiamini kwamba nikianzisha mahusiano nje ya yeye lazima au ni rahisi sana kugundulika. Hiyo ndio imani yangu ilikuwa inaniambia. Lakini tofauti na mimi, Maris alikuwa kwenye mahusiano mengine, tena alikuwa kwa siri na ni kwa muda mrefu. Na huwezi amini, alikuwa ana mahusiano na mmoja kati ya watu maarufu sana, mmoja kati ya watangazaji wa Clouds. Kama ambavyo unafahamu kipindi kile Clouds ndio radio imechangamka, radio ya mabrother men, radio fulani vikiwa mtangazaji pale ni mtu mkubwa sana. Basi Maris alikuwa na mahusiano na mmoja kati ya watu kama wale. Lakini pia alikuwa na mahusiano na mmoja kati ya watoto wa tajiri mmoja hapa Tanzania. Nisingependa kumtaja huyu mzee, ndio tajiri ambaye ameshika namba moja kwa miaka mingi sana hapa Tanzania. Na sasa hivi anamiliki vyombo vingi sana au anamiliki makampuni makubwa sana. Nisingependa kumtaja huyo. Umeona bwana? Lakini nadhani hiyo kodi kwa namna moja nyingine utakuwa umeshanielewa. Sasa alikuwa kwenye hayo mahusiano mawili ya nje, lakini pia yuko kwenye mahusiano na mimi. Lakini haya yote anayaenda kwa siri. Nafahamu kabisa kwamba wanawake wanaweza kuwa mko kwenye umri mmoja, lakini kutokana na uzoefu na ujanja walionao, yani wewe uko na miaka 20 na yeye ana miaka 20, lakini yeye akawa mkubwa kiakili kuliko wewe. Kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo Mungu amewaumba. Wana uwezo sana kutunza siri, wana uwezo sana kuhandle wanawake, wanaume wawili, watatu, wanne kwa wakati mmoja, tofauti na sisi wanaume. Kwa katika kipindi chote hicho mimi nilikuwa sijui kabisa kwamba Maris yuko kwenye mahusiano na huyo mtoto huyo tajiri, lakini pia yuko kwenye mahusiano na huyo nani? Huyo mtangazaji wa Clouds. Sasa nilianza kugundua vipi? Kama ambavyo nilikuambia mwanzo, nilikuwa na kawaida kila siku ya kwenda kwa kina Maris. Na utaratibu wetu ulikuwa ni huu. Na kwenda kwao pale nje kuna mapira hivi. Nakaa pale, aidha naweza nikaenda na marafiki zangu. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Dr. B. Tunakwenda pale ambaye nilisoma naye shule ya msingi na sekondari. Na yeye alikuwa anakaa jirani na huyo Maris, na ndiye ambaye alinikutanisha na Maris. Yaani siku ya kwanza ambapo naenda nyumbani kwao ndo nilimuona Maris katika Ule mtaa kwa sababu wanakaa kama nyumba tatu hivi zimepakana. Kwa hiyo hapo ndipo nilipomuona for the first time Maris, nilipomuona na nikampenda. Kwa alikuwa ni rafiki yangu, mimi nikienda pale nakaa na Dr. B pale kwenye pira pale nje nyumbani kwa kina Maris. Maris naye pia anatoka, tunakaa tunapiga story. Na kama nilivyokuambia pengine kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 6 usiku. Baada ya hapo Maris atanisindikiza pamoja na Dr. B. Sometimes Dr. B anarudi nyumbani, lakini Maris ananisindikiza, natembea kwa miguu, sipandi daladala. Mpaka mbele huko labda kwenye kona ile, labda kwenye kituo gani pale mnapaita kona kuelekea Tandale Uzuri ile. Nikishafika pale sasa naye pia tunaagana, lakini huwezi amini, sio kwamba yeye anarudi nyumbani, hapana, inabidi mimi nimsindikize tena kumrudisha nyumbani. Sijui unanielewa? Yaani ilikuwa ni utoto fulani hivi. Namrudisha mpaka nyumbani kwao, alafu tukifika pale tena tunaanza tena, tunakaa tena chini kwenye pira tunapiga story. Unakuta saa 7 hii hapa, matokeo yake ndio mimi naondoka. Kwa hiyo ilikuwa ni mapenzi fulani ambayo yalikuwa ya ndani na ya dhati sana. Sasa nilikuja kugundua kwamba Maris kwenye mahusiano na mmoja kati ya watoto wa tajiri mmoja. Kama nilivyokuambia mwanzo, siku hiyo nilichelewa, sikuenda nyumbani kwao kama ambavyo huwa nimefanya kila siku, kwa maana kwenda kuanzia mida saa 10. Nilikuwa kwenye mishemishe zangu tena zingine tu za kutafuta riziki na za hapa na pale. Basi mida kama saa 2 hivi usiku, saa 3 nikawa nimejisogeza taratibu pale nyumbani kwao. Lakini nilipofika pale nyumbani kwao pale nje nikakuta kuna gari moja kali sana. Sikumbuki ile gari kwa kweli, kwa sababu kipindi kile hata mimi mambo ya magari nilikuwa sijachangamka sana kuyajua. Nilikuwa sijachangamka sana kuyajua, yani mambo ya magari, si unajua. Kwa hiyo sikumbuki ilikuwa, lakini ilikuwa ni gari fulani hivi kali sana. Yaani miongoni mwa, kama ni magari ya kifahari basi kipindi kile hilo lilikuwa ni miongoni mwa magari ya kifahari. Si unajua nimekuambia kwamba ni mtoto wa tajiri, na kipindi kile babake alikuwa ni tajiri namba 1. Sijui kwa rank sasa hivi, lakini amekaa kwenye namba 1 kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo ni dogo fulani ambaye tulikuwa kwenye age inayofuatana mimi naye. Aidha alikuwa kama amenizidi kidogo, labda mimi niko kwenye ile 25, mwenzangu alikuwa kama kwenye 28 au 30. Lakini age hizo zinarandana, yani wote tulikuwa vijana tu, vijana wadogo majanki fulani. Sasa yule jamaa alikuwa amepaki gari yake pale nje kwa kina Maris, hiyo gari nakwambia. Mimi nimefika pale nikakuta ile gari tena inaunguruma, yani iko silencer. Ndani kuna full kiyoyozi, yani unajua ile madirisha yamefungwa. Sasa unapopita pembezoni humu kwa sababu ya tinted huwezi kuona walioko ndani. Lakini ukipita ile gari ukiimaliza kwa mbele unaona, si mbele, si unajua kwenye kioo cha kutazama mbele dereva kuna kuwa kuwezi kuwekwa tinted. Kwa hiyo nilipofika pale mbele na kunja hivi naangalia, namuona Maris yuko kwenye kiti cha abiria, alafu kuna wewe shombe shombe fulani hivi, jamaa mwenyewe kama shombe shombe ya Kiarabu hivi amekaa kwenye kiti. Kwa kweli nilishtuka, alafu nikaumia, nikadhoofu kidogo, lakini moyo wangu ananiambia nisipanic, pengine ni ndugu yake au pengine ni mtu ambaye anafahamiana na vitu kama hivyo. Kumbuka kwamba wakati huo pia Maris alikuwa anasoma bado. Yaani wakati mimi nimemaliza, lakini Maris alikuwa bado anasoma. Alikuwa kama kidato cha 3 hivi. Kwa hiyo nilihisi pengine labda ni mtu ambaye anafahamiana naye au anasoma pamoja au yani vitu kama hivyo. Basi ndugu yangu bwana, nikajisogeza nikaenda nikakaa pale kwenye mapira, na Dr. B naye akatoka nyumbani kwao akaja kwenye mapira pale. Basi tumekaa pale mimi na Dr. B tunapiga zetu story, lakini mimi macho yangu yote ninaangalia kwenye ile gari. Unajua pale ndani wamewasha taa fulani vya ngavu, kwa hiyo unawaona kwa shida, lakini unawaona. Kwa hiyo mimi nimekaa pale, kazi yangu nawalia rada tu nini kinaendelea pale. Si unajua tena wivu na mapenzi, mimi nimezama sana nini. Lakini mwisho ya yote huwezi amini, walikaa pale toka mimi nimefika, yani takriban kama dakika 45. Kiasi kwamba nilikuwa napiga story na Dr. B mpaka akaitwa nyumbani kwao pale, akaingia ndani akaniacha mimi pale nje, nimekaa peke yangu. Na si kwamba Team Maris alikuwa hajaniona, aliniona kwamba nimeshafika, na alikuwa naye pia ananifuatilia, ananiangalia na vitu kama hivyo. Na tulikuwa tunawasiliana pia kwa simu. Kwa hiyo nilikuwa namtumia message na ananijibu. Ananiambia, mimi namwambia bwana nani tena, mimi nataka kuondoka, nina haraka, vitu kama hivyo. Ananiambia usiondoke please, huyu ni rafiki, ni mtu ambaye nafahamiana naye, ni nini, si dada yangu, si ni mtu ambaye kama wataka nani, maneno ya design hiyo. Lakini trust me, Mungu alitaka kunionyesha kwamba wale wako kwenye mahusiano. Wakati nikiwa pale, yani baada ya hizo dakika 45 nimeshachoka sasa, nimesha panic, nataka kuondoka. Yule mshikaji akawa amewasha ile gari. Nakumbuka nilikwambia ilikuwa silencer. Yes. Sasa mshikaji kama anataka kuondoka yani. Kwa hiyo ikabidi amkiss Maris, na angemkiss shavuni nisingetia doubt yoyote, lakini alimkiss kwenye lips, yani ile lips, kiss ya kwenye lips. Alafu Maris akafungua mlango akashuka, jamaa akageuza gari akasepa zake. Unajua nilibaki pale yani ikiwa kwenye hasira sana, na kwa kweli ulizuka mtiti mkubwa sana. Maris alikuwa ananipenda na niligundua ananipenda hasa pale ambapo nilikuwa nikikasirika na kutaka kuchukua maamuzi ya kutengana mimi na yeye, alikuwa analia ananiomba msamaha sana. Kwa hiyo hata pale nilipoanzisha mtiti pale baada ya yule jamaa kuondoka, yani ilibidi Maris alilia sana, akaniomba sana msamaha na ilibidi aniambie ukweli. Ananiambia bana, huyu ni boyfriend wangu toka nikiwa kidato cha kwanza. Hi, unajua yani kitu ambacho yani nilikuwa sitegemei kabisa. Ananiambia toka niko kidato cha kwanza ndio boyfriend wangu na ndiye ambaye kwa kiasi fulani ananiwezesha weze. Unajua Maris pamoja kwamba baba zake au familia yake ni ya kitajiri, lakini hata maisha alikuwa akiishi yeye binafsi, unaona kabisa kwamba ni maisha ambayo sio ya binti wa kawaida wa rika lake au wa aina yake. Hata simu alikuwa anamiliki simu fulani hivi kali. Wakati ule simu zilikuwa simu kali zimeingia ndo BlackBerry na vitu kama hivyo, lakini yeye alikuwa nayo simu ambayo sasa hivi unaweza kuifananisha labda na iPhone Pro Max na vitu kama hivyo, BlackBerry, lakini kipindi kile yeye alikuwa anamiliki BlackBerry. Kwa hiyo ni binti ambaye alikuwa ana maisha expensive. Weekend kwenda zake si swimming na vitu kama hivyo ilikuwa ni kitu cha kawaida. Wet n Wild si na nini, vitu vya kawaida kabisa. Kwa hiyo alikuwa na maisha fulani vya expensive sana. Sio ma event, ma concert ya Bongo Flava artist yale ya bei mbaya anakwenda na ana jina, vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuwa ni binti fulani hivi ana muonekano lakini pia ana maisha fulani expensive. Kwa hiyo akaniambia bwana, hata hivyo usione, yani ndo mwanaume ambaye mimi ananiwezesha. Kwa hiyo hata mimi kweli kuna wakati nilikuwa nategemea sana Mary C akinifadhili baadhi ya vitu. Kwa mfano kama simu alininunulia, lakini pia kuna radio fulani hivi, vile radio kipindi hicho vilikuwa vinawika sana, vinaitwa Walkman kama sikosei. Kama sikosei, maana majina ya zamani hayo. Viredio fulani hivi unaweka CD, unaweka na earphone. Kwa hiyo zilikuwa, leo sasa hivi naona vinatamba tamba sana, lakini vilianzia kitambo kidogo. Unatembea nacho, unaweka CD yako katika hiyo nani, alafu unaweka phone zako headphone fulani vikubwa, unasikiza muziki. Kwa hiyo ilikuwa mjanja yote lazima anamiliki hiyo. Kwa hiyo hata mimi Maris aliwahi kuninunulia hiyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu alikuwa ananifadhili, yani si unajua ile. Kwa hiyo ananiambia hata baadhi ya vitu ambavyo ninakupatia vilikuwa vinatoka kwa huyo mshikaji yani. Alafu unajua kilichoniumiza zaidi ni kwamba ananiambia hata familia yake inamjua, yani mama yake anamtambua, dada zake wanamjua, kaka zake. Yani mimi kote huko nilikuwa sitambuliki. Kwao nilikuwa natambulika na msichana mmoja tu ambaye ndio dada yake ambaye anafuatana naye, ndio alikuwa ananitambua. Lakini mama na baba yake sio nilikuwa najui. Na si unajua alikuwa bado mwanafunzi. Kwa hiyo haikuwa rahisi mimi kutengeneza mahusiano, japo nilikuwa nafanya, lakini nilikuwa kwa kuiba kwa sababu nilikuwa ninaogopa sio kwa nilikuwa natembea na mwanafunzi, na unajua ukitembea na mwanafunzi kisheria kabisa ni makosa. Serikali imesema mtu akitembea na mwanafunzi ni miaka 30 jela. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa siri, ingawaje sishawishi vijana wajihusishe kwenye mahusiano na wanafunzi, kwa sababu kwa kweli utakuwa unahatarisha maisha yako au usalama wako wa kuishi uraiani. Siku ukikamatwa unatembea na mwanafunzi, unakwenda mahakamani, mahakama ikukuta na hatia, hukumu ya kwanza ni miaka 30 jela. Kama utakutwa na hatia mara mbili na hukumu mbili, basi ni miaka 60. Sasa jiangalie jinsi ulivyo, una umri gani, na hiyo miaka 30 ya jela utatoka ukiwa na miaka mingapi? Kwa hiyo bwana Maris akanihakikishia kwamba ni mtu ambaye anafahamika sana, yule brother man pale. Anafahamika hivyo yani. Ule mtiti ulikuwa mkubwa kiasi kwamba mpaka nikamshtua dada yake ndani. Alikuwa na dada yake mmoja hivi ambaye nimekwambia ananifahamu, ananitambua. Singepata pia kumtaja jina. Akatoka nje. Basi kabidi mimi nimsimulie ile kesi, nikamueleza, akaniambia bana Shem bana usijali, akanielewesha bana yule ndogo na Maris utakiwa umwambie mapema kwamba yule ndo mpenzi wako, utakiwa umwambie wakati mnaanza mahusiano na vitu kama hivyo, si nani bana, unajua ile. Baadaye akanivuta pembeni sasa yule shemeji yangu dada yake Maris. Akaniambia bana bidi uwe mvumilivu, mvumilivu ula mbivu, unajua mtu umemkuta na mahusiano yake, hawezi kuachana na mwenzake tu ghafla. Inabidi wewe ukaze, upambane, umhakikishie kwamba unamsahaulisha yule mwanaume. Na sisi tunaona mwanaume mwenyeji jinsi alivyo. Shombe shombe fulani vya Kiarabu, ana maisha fulani, maisha expensive. Yaani mtu ambaye anajiweza. Nimekwambia ni mtoto wa tajiri, bilionea mmoja mkubwa sana hapa Dar es Salaam. Ule mshikaji sijawahi kumfuatilia tena, lakini Niliwahi kuna kipindi fulani kusikia kwamba alipataga ajali ya gari kama sikosei. Okay, ngoja tuendelee. Kwa hiyo dada yake Merisi akanisihi sana kwamba ni mvumilivu. Unajua alinipa maneno fulani ambayo ya kiutuzima kiukweli nilielewa. Nikajua na sasa mimi ni nani yani. Binti kama huyu, pisi kama hii inanikubali, inanipenda, sometimes nimechoka, 50,000, laki, 70,000, yani navipata wakati wote. Na unajua miaka hiyo mtu akikupa 50,000 au laki mzee, so kidogo, yani 50 ni kama laki 3, 4, 5 ya sasa hivi yani miaka hiyo. Lakini Merisi nilikuwa nikichoka nikimwambia bana mimi nina mazingira ambayo sielewi nini, ananiwezesha yani vitu kama hivyo. Sometimes pamba mpaka alikuwa anaenda maduka, kipindi kile kulikuwa na duka moja Kariakoo, sio kama lipo mpaka leo kwa Makoba. Anaenda ananichukulia majinzi, kipindi kile majinzi ni damandada, mafubu yale, si unajua Yani ndo majinzi ya mabrother men. Na kweli mimi nilikuwa natupia pamba mzee, yani asikudanganye mtu. Zile safari za bills nini, uhakika wa kwenda club kucheza, uhakika wa kwenda club kula bata, nilikuwa nao. Mimi nakuja gari inanichukua, nikipindi kile taxi, unajua unakodisha taxi, pikipiki hazijachangamka kama leo. Kwa hiyo unakodishiwa taxi, mtoto yuko ndani ya taxi, unakutana naye, mnaondoka, mnaenda club. Mnakwenda zenu pale Bills, Bill Canas, kipindi hicho imechangamka kweli kweli. Zilikuwa club zingine nyingi tu kama vile Majolis Club na zingine ziko pale Masaki, nimezisahau jina lake. Kwa hiyo tulikuwa tunazurura, yani nilikuwa naishi maisha ambayo yalikuwa ni maisha ya yani expensive, wakati mimi sina maisha yoyote. Kapuku tu ambaye nakaa Magomeni Quarters, yani unakaa kwenye vijumba kama viberiti, lakini hivyo. Kwa hiyo dada yake Mary akanisia, akaniambia bwana, bidi uwe mvumilivu, yani ukaze. Na mimi kweli nikamuelewa, nikaona mimi ni nani bwana? Kwa nini nisijikaze tu nivumilie na vitu kama hivyo? Kwa hiyo kwa kweli nikakubaliana na ile hali. Nikakubaliana kuishi na yule binti, yani kuendelea na mahusiano na Mary, still ana mwanaume wake ambaye ndio huyo mtoto wa Kiarabu ambaye anamwezesha na vitu kama hivyo, ambapo nyinyi kwa leo mnaita sponsor. Kwa hiyo mambo sponsor mzee yameanza zamani, yani sio leo yani. Basi bwana, nilimuelewa mimi dada yake Maris. Basi pale tukakumbatiana mimi na Maris, unajua tena nilikuwa nimezama. Kwa hiyo nikakumbatiana pale, kisi nini mzee pale, nikapigwa pale na 50 ya nauli ya kuchukua taxi kurudi home nini. Kiukweli mimi naondoka pale sikuchukua taxi. Sikuchukua taxi, niliweka Walkman yangu kwa sababu nilikuwa natembea nayo. Niliweka Walkman yangu nikaanza mdogo mdogo kutembea kurudi zangu wapi? Kurudi zangu Magomeni Quarters. Na ninapita hivi nakuja mpaka hapa, si kumeita kumekucha, si ni madukani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikakunja ile kona ya kupita barabara Tandale Uzuri kuelekea zangu Magomeni Quarters. Ni kipande kidogo, lakini kwa sababu nina Walkman afu ilikuwa kwenye saa 3 saa 4. Nilikuwa naona fresh tu. Alafu huwezi amini, ninatembea pale pamoja kwamba nimekubaliana na ile hali ya kuwa kwenye mahusiano ya namna ile, lakini nilikuwa na maumivu. Si unajua kupenda bwana, kupenda kubaya sana ndugu yangu. Nilikuwa kwenye maumivu makali sana. Sasa nilikuwa nasikiza, kuna wimbo ambao nilikuwa nausikiza mpaka leo sijasahau hilo tukio, yani huo mwendo amekutoka pale Sinza Palestina mpaka Magomeni Quarters, na ukumbuka mpaka sasa hivi ninapozungumza. Nilikuwa nasikiza nyimbo ya Lady Jaydee. Kipindi kile kulikuwa na wimbo mmoja wa Lady Jaydee unaitwa Machozi. Bonge la nyimbo ambayo ilikuwa ina maumivu fulani hivi. Inaimbwa kama sikosei, nailazimisha furaha ingawa moyoni na machozi, sipati wa kunifuta machozi, umeondoka umekwenda mbali. Siku moja niliwahi kushare na Lady Jaydee, nitakwambia huko mbele. Niliwahi kushare naye historia, akanialika kwenye event yake moja hivi. Alitoa option ya mtu ambaye kama ana kumbukumbu ya ngoma yake yote ya zamani na maisha yake asimulie. Nikamsimulia kidogo hii story, akanialika kwenye hiyo event yake. Kwa hiyo ile nyimbo nilisikiliza, yani niliweka ile ya kujirudia, si unajua nilibonyeza pale kitufe cha kujirudia kwenye ile Walkman. Kwa hiyo nilitembea kuanzia Sinza mpaka Magomeni Quarters nikiwa nasikiliza ile nyimbo ya Lady Jaydee. Wimbo huo huo mmoja wa machozi. Maumivu yalikuwa makali sana moyoni, lakini maamuzi yalikuwa mazito kwamba nitapambana, nitavumilia mpaka nijue mwisho wa mimi na Maris ukoje. Basi bwana, ndugu mwandishi, maisha mimi na Maris yakaenda katika staili hiyo. Nikawa ninaendelea kwenda kwao, sometimes namkuta jamaa kama kawaida. Sometimes jamaa anakuja pale, Maris amekaa na mimi kwenye mapira, anamuona jamaa amepaki gari, kama kawaida iko silencer nini, kiyoyozi, AC ndani nini, jamaa ashuki.
Meris anatoka pale ananiacha mimi kwenye mapira pale, anaingia kwenye ile gari anapiga story na jamaa yake lisaa nusu saa, mimi nimekaa pembeni. Baada hapo wanaagana, jamaa anaondoka ananiacha pale. Na sijui alikuwa anamtambulisha mimi ni nani, lakini hiyo walikuwa wanajua wao wenyewe. Lakini pia kuna wakati nilikuwa naenda kwao Meris, mimi nakaa pale masaa mawili masaa matatu hayupo, kumbe alitoka na huyo mshikaji. Na ukimpigia simu anakueleza kweli bwana, niko na jamaa hapa, inabidi unisubirie. Ukimwambia bwana mimi nataka kuondoka, tutaonana kesho, hataki. Alikuwa ni mtu mmoja ananionyesha mapenzi sana, lakini kama vile mahusiano haya yalikuwa ni ya lazima tu ya yule mshikaji, kwa sababu kuna kitu alikuwa anakipata, lakini ile real love ilikuwa ni kwangu mimi. Kwa hiyo niliishi katika mahusiano hayo kwa kipindi kirefu kidogo, lakini kuna wakati nilikuwa naumia, kuna wakati najikaza, kuna wakati naamini kwamba siku moja huyu binti atakuja kuwa mpenzi wangu. Na kweli kulia, kuumia, kugombana, mimi nilikuwa sijawahi kupiga mwanamke, lakini nakumbuka Meris siku moja nilimpiga, na ilitokana na kwamba nilitoka mimi usiku kutwa nzima nimeenda nyumbani kwao sijamuona. Nimejaribu kumpigia simu hapokei, piga simu hapokei, lakini nimekaa kwa mpaka nihakikishe kwamba nitakuja kumuona. Huwezi amini, nimekaa pale kwao, yule jamaa yule mwenye ile gari pia alikuja. Wakati ile gari inaingia kwenye mida kama saa mbili mbili, mimi nimekaa kwenye mapira. Naiangalia ile gari haina mtu ndani zaidi ya dereva, yani yule mshikaji. Nifikiri labda ndo Meris anarudishwa na yule jamaa, angalau ningeona ile tukio ningepoa, kwa sababu ni mtu ambaye nimemzoea. Lakini pia jamaa alikuja mwenyewe, na jamaa inaonekana kama alikuwa anawasiliana na Meris, lakini Meris alikuwa hatoi ushirikiano. Jamaa amekaa pale kama dakika 15 akaamua kuondoka. Mimi nikabaki pale. Amini usiamini, nimekaa mpaka saa 7 usiku pale nje. Yaani kiasi kwamba sasa hakuna mtu anayepita, pako kimya. Nikaamua zangu kurudi nyumbani. Nafika nyumbani, Meris ananiambia kwenye mida kama saa 8 kwamba ameshafika nyumbani kwao, yani alikuwa club sijui nini na yule jamaa yake, kitu ambacho sio kweli. Ikabidi mimi nifunge safari kutoka nyumbani Kota saa 8 usiku kwenda nyumbani kwa kina Meris. Na Meris alikuwa free sana. Maisha nyumbani kwao, unajua maisha ya watu fulani ambao wana maisha ya kizungu yani. Kwa hiyo alikuwa anampa uhuru. Ndugu yangu, hiyo ndio siku ambayo nilimpiga huyo dem, yani Meris. Nilimpiga kwa sababu nilikuwa kwenye, unajua wivu umenishika kweli kweli. Kwa hiyo tuligombana, lakini ikafikia hatua nikampiga. Na ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kumpiga mwanamke, na ndio mara ya mwisho, sijawahi kurudia tena, kwa sababu mimi nakumbuka mama yangu aliwahi kuniambia, na alikuwa ananihusia miaka mingi toka niko mdogo mpaka leo, ananiambia bana, usipige mwanamke, usipige mwanamke. Wanawake ni mama zako, wanawake ni dada zako, wanawake ni wake zako, wanawake ni ndugu. Kwa hiyo ni madhaifu sana, usiwapige, usiwapige, usiwapige. Na hicho ndio kitu ambacho kwa kweli mimi nilijifunza kwamba sitaki kumpiga mwanamke. Na toka nilipompiga Meris, sijawahi kupiga mwanamke mwingine yeyote katika maisha yangu. Basi ndugu mwandishi, kama nilivyokuambia mwanzo bwana, mimi nikaendelea na maisha ya Meris katika staili hiyo, lakini nakumbuka nimekuambia kwamba alikuwa kwenye mahusiano na huyo mshikaji Shombe Shombe ya Kiarabu, mtoto wa bilionea, lakini pia alikuwa na mahusiano na mmoja kati ya watangazaji mashuhuri ambaye mpaka leo ni mtangazaji wa pale Clouds. Msukosuko baba, changamoto zilikuwa nyingi sana. Napambana na watu wakubwa, napambana na mtoto wa bilionea, napambana na superstar mtangazaji yuko on top, yani mtu ambaye anafanya kipindi fulani hivi cha vijana, yani unajua I say hatari sana. Kwa alikuwa kwenye hayo mahusiano ambayo mimi nilikuwa siyajui. Sasa nilikuja kuyajuaje? Bwana we, Mungu pia alitaka kunionyesha. Ilikuwa hivi, Meris alikuwa na rafiki yake mmoja ambaye ndio alikuwa rafiki yake wa damu, anasoma wote. Sasa yule binti alikuwa akiniona, najua kama mara mbili mara tatu hivi. Sasa kwa sababu yeye anajua mahusiano ya Meris na mmoja kati ya watangazaji wa Clouds wakubwa, kwa hiyo alikuwa akiniona mimi na Meris, akili yake inamwambia kwamba mimi ndio yule mtangazaji wa Clouds. Sio kama unanielewa vizuri. Lakini ananiona mimi niko na Meris, Meris anamtambulisha kwamba huyu ni mpenzi wangu. Kwa hiyo akili yake inajua kwamba mimi ndio mtangazaji yule ambaye ndio bwana wake Meris. Sasa huwezi amini rafiki yangu. Siku moja nimekutana naye yule demu maeneo ya Magomeni. Nakumbuka kama mimi kama sikosei nilikuwa nimeenda sehemu moja hivi kupata ice cream pale Magomeni Mapipa pale, nikakutana naye. Basi bana yule binti akahug na mimi, si unajua ile akahug akanikumbatia, akaniambia safi ese. Da. Yaani wewe na Meris mnapendana sana ese. Yaani hata kwenye kipindi na kusikia Unamtaja jina lake nini, unamsifia si shuleni anapata ujiko kishenzi, yani kwamba namna gani, yani watu wanajua kabisa unajua anaongea vitu ambavyo mimi vinanishangaza, yani kwamba anaongea nini huyu, lakini niko makini kwenye kusikiliza story yake na kuconnect dot. Kwa hiyo akawa anazungumza kama ananiona au ananifananisha mimi kama yule mtangazaji. Sasa ananiambia sasa radio unafanya kazi ni kubwa sana Clouds. Se yani Mary shuleni yani anapata sifa sana kuhusu wewe yani. Na kipindi chako mimi nasikiliza sana mchana yani. Yaani kuanzia ile mida saa 8 mimi kishafika yani sifanyi shughuli zingine mpaka saa 10 mimi nasikiliza kipindi chako cha Bongo Flava. Nimefungua kodi au sio? Okay, mtajiendeleza wenyewe. Unajua ndo hapo nikagundua kumbe Maris ana mahusiano mengine na mtangazaji wa Clouds. Mtangazaji gani? Nikasema hii ni nafasi yangu sasa kupeleleza. Kwa hiyo nikaanza kufanya vitu kwa siri, sitaki ajue kwamba mimi nimeanza au nimegundua kwamba yuko kwenye mahusiano na huyo mtangazaji wa Clouds. Kwa hiyo ikawa sasa mimi ndugu yangu nina kazi ya kusikiliza kile kipindi, kwa sababu naambia kuna wakati huwa anatajwa. Bana kweli bwana. Siku moja nilipata nafasi ya kusikiliza kile kipindi, la jamaa amefungua tu kipindi yani. Anamsifia yani, anasifia watoto wa DIS, watoto wa Dar es Salaam International School maeneo ya Sinza, wakiongozwa na Maris. Jamaa anasifia nini, unajua hivyo bwana si. Na kulikuwa na option ya kupiga simu nini, si kulikuwa na event gani imeandaliwa ya shule. Kwa hiyo wakawa wanapiga simu wanafunzi nini bana, zikapigwa sana simu kutoka hapo DIS hapo, yani watoto wana si unajua yani bwana wana unajua ile kusifia nini vitu kama hivyo, nadhani umenielewa yani. Nikagundua kumbe huyu jamaa naye pia ananichukulia ngoma yangu. Lakini nikasema hapana, sitaki kupanic, natakiwa niende taratibu kwa sababu tayari kuna mshikaji mwingine ananichukulia na huyu naye ni mpya. Sasa mimi nitakuwa ni mtu wa kupanic mpaka lini? Kuna vitu vingine inabidi uviamue kwa utulivu ili upate solution. Basi nikaamua kuliweka moyoni, nikasema sasa mimi nitaishi nalo katika njia hii hii mpaka mwisho, nijue mwisho ukoje. Lakini katika kipindi chote ambacho niko nayo ya majanga au hayo maswala, imani yangu inaniambia kwamba huyu Maris ndiye mwanamke wa maisha yangu na ndiye nitakayefunga naye ndoa. Na plani yetu kila siku tulikuwa tunazungumza kwamba atakapomaliza masomo yake, akifaulu form 4 aende form 5 na 6, akifaulu aende chuo, lakini still ni mwanamke wangu. Na wakati anasoma chuo tutafunga ndoa, wakati anasoma akiendelea kusoma, mimi na yeye tunafunga ndoa, tunaishi kama mke na mume. Do, ndugu yangu, jambo usilojua ni kama usiku wa kiza. Hatukuwa tunajua what is next. Mungu ndio alikuwa anajua. Wakati sisi tunasema kwamba tutafunga ndoa, Mungu anasema hapana. Finishing yenu ninayo mimi. Yaani hitimisho lenu mimi ndo ninalo. Basi bwana, ilikwenda muda kidogo sasa. Wakati tunaelekea elekea ukingoni wa simulizi hii, nakumbuka siku moja Maris, ilikuwa kipindi cha birthday ya Maris. Ile birthday bwana ni kama ililipiwa, ni mtangazo, yani jingo yake kama ililipiwa vile kwenye radio. Wiki ile ya birthday ya Maris ilikuwa inatangazwa redioni kwenye kile kipindi cha ule mshikaji. Kuna birthday itafanyika katika ukumbi fulani. Najua sipendi huo ukumbi sasa hivi bado upo, kwa hiyo nisingependa kuutaja kwa ajili ya, najua kuna sheria na taratibu, huwezi kutaja tu mambo ya watu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kulikuwa kunatajwa mazingira nini, yani ile amsha amsha, yani ya ile sherehe jinsi ambavyo itakuwa. Jamaa kila akiingia kwenye kipindi lazima aipe airtime kidogo. Yaani unaweza kudhani kama ilipiwa vile. Na sijui ilikuwa anatumia njia gani kufanya kile kitu kwenye radio. Kwa sababu nilikuwa naamini kwamba kila tangazo linaloruka kwenye redio au kila maongezi lazima yamepangiliwa na yanalipiwa. Lakini jamaa alikuwa na access kubwa sana ya kufanya vile ambavyo anataka kufanya. Kwa hiyo ile birthday ikawa iko announced katika kipindi kile cha radio. Kitu kile mimi kiliniuma sana. Kiliniuma, nikagombana sana na Maris. Na ugomvi wetu ulikuwa nikimuuliza kwamba sasa kwanza kwa nini birthday inatangazwa sana? Na mimi sikutaka kumuonyesha kwamba mimi namfahamu yule jamaa kwamba ni jamaa yake. Yaani huyo mtangazaji. Nilikuwa najifanya kama ninayemfahamu ni yule mtoto wa Kiarabu, mtoto wa tajiri. Kwa hata yeye alikuwa anaishi na mimi humo, ananiambia sasa unajua yule jamaa ni mtoto yule tajiri. Ndio amelipia mambo yote nini, sasa usiumie sana. Sasa namuuliza sasa hiyo siku ya birthday utakuwa na mimi au utakuwa na wewe mshikaji mtoto tajiri?
Ananiambia ni usijali hata kama nitakuwa naye, unajua vitu kama hivyo, ananiambia hata kama nitakuwa naye lakini wewe si ndio ninayekupenda. Unajua wanawake bwana. Kwa hiyo mimi naumia, nateketea, yaelewi, anaona kama nachukulia easy tu. Basi nilimind sana kiasi kwamba huwezi amini mpaka siku ya birthday imefika, mimi sitoi ushirikiano wote kwa Meris. Bana, simu zilipigwa sana kutoka kwa Meris. Ananilazimisha lazima niende. Mimi namkatalia, analia, ananiambia basi mimi birthday siifanyi, naambia wewe fanya, si una nini? Unajua ile marafiki zake wamenipigia sana simu, bwana tunaomba bana uje bana Shem, si una nini hivyo mimi nawakatalia, naambia hapana, siwezi kuja kujichoresha na vitu kama hivyo. Basi bana, birthday imekwenda kufanyika mpaka majira kama saa 1 saa 2, mimi siko ukumbini, saa 3 nimekaa, misimu ni nyingi anajua. Sasa yule demu yule binti yule ambaye alikuwa ananifanisha na yule mtangazaji na ambaye alikuwa rafiki mkubwa sana wa Meris, yani ndo kipendo best friend wake, ndo ananipigia dakika za mwisho, anambia Shem, please we njoo hapa, mbona hamna shida, mbona Meris yuko peke yake tu, yule Mwarabu hayupo. Sasa unajua yule binti alikuwa anachanganya madawa, yani anajua mimi ndio yule mtangazaji wa Clouds. Sasa hamjui yule mtangazaji wa Clouds ambaye halisi yuko pale kwenye birthday wakati huo, hamjui, anajua ndo mimi. Kwa anajua mimi sijaenda pale kwenye birthday, kwenye ile sherehe kwa sababu ya kumhofia yule Mwarabu, yule mtoto wa bilionea. Sasa ndo ananipigia, ambia wewe njoo tu bwana Shem, mbona Meris yuko mwenyewe tu, hakuna jamaa yake yote hapa, wewe njoo bwana. Kanibembeleza sana. Lakini pia hata dada yake Meris akanipigia simu, ananiambia bwana Shem, nenda bwana, Meris yuko bwadi analia, analalamika vitu kama hivyo. Basi bwana, ndugu mwandishi, mimi nikajikokota mzee mzima mida kama saa 4 hivi mpaka pale ukumbini. Nimetoka zangu home Magomeni mpaka Sinza, maeneo ya maeneo kama Afrika sana, Afrikana. Yes. Fika pale ukumbini, kulikuwa na gari kali kali nyingi pale nje, yani watoto wamependeza, yani manukato tunasikia maperfume nini, huko ndani mziki mzito nini, MC anatangaza mziki unapigwa taratibu nini. Nimeingia pale ukumbini, nafika nje ni magari tu yamepaki kwenye sehemu ya parking ya maana. Nimeingia pale ukumbini, mwanzoni tunapokelewa pale na mlinzi nini, mandhari ya ukumbi unajua ile mandhari ya ukumbi mzee, asikudanganye mtu, pamepambwa, pamepambika, pamependeza vibaya, pananukia, watu mle ndani wamependeza, mabinti wazuri wako kibao, mabrother men nini hivyo. Meris yuko kule mbele, yani kakaa kule na yule ambaye ni rafiki wa mtu anayekuwa birthday pale, yani birthday lady na rafiki yake. Alafu washikaji wengine wote tumekaa kumi, ikabidi nikae kule nyuma nyuma nimejificha, lakini design Meris ni kama aliniona, kwa sababu nilivyomuona nikagongana naye macho kwa macho, alafu kama vile akatabasamu, ni kama vile akashusha pumzi, akawa ameridhika kuniona. Basi pale kukaa kunapigwa ngoma nini na vitu kama hivyo, nikaletewa kinywaji pale, nikawa nagonga zangu pale kinywaji taratibu, si unajua tena mzee. Na mimi kweli nilivyomuona yuko peke yake pale mbele, afu naona watu wako busy na mambo mengine nini, simuoni mtu ambaye yuko naye sana ile Bennett na vitu kama hivyo, nikajua design namna gani. Alafu huwezi amini, mimi hata ule mtangazaji kipindi hicho mpaka kufika hapa nilikuwa simjui. Yaani nilikuwa simjui kabisa, kwa maana kwamba sijawahi kumuona kwa uso, lakini namsikia kwamba ni mtangazaji. Unajua watu wenyewe walikuwa ni watu maarufu, kwa hiyo huwezi kukutana nao kirahisi ukagundua ndio huyu. Wewe unasikia tu sauti yake kwenye radio. Na ndio maana hata wale baadhi ya wanafunzi wa pale shuleni kwa kina Meris walikuwa wanaamini ni mimi, kwa sababu hata wao walikuwa hawamuoni wa mshikaji face to face kirahisi. Kwa hiyo hata nimefika pale sikujua kama yule mshikaji yuko pale. Kumbe wakati huo mshikaji alikuwepo pale. Nadhani unanielewa. Yaani yuko tena amekaa meza za mbele pale na kampani yake kubwa. Lakini hisia tu zikaniambia mbona ile meza kama imechangamka sana. Kulikuwa na meza pale kubwa ina watu fulani hivi wa hadhi, masimu ya maana, wamejipulizia, watu wametupia macheni, manini, unajua ile basket, vitu vya maana ni unajua. Nikasema ile meza nina mashaka nao, pengine ndio ya yule mtangazaji wa Clouds. Basi bwana mwanangu, nimekaa zangu pale, nimetoa kinywaji na kunywa nini, basi sasa MC anaendeleza na program zake. Birthday lady amechangamka sana baada ya kuniona, ana enjoy, anacheka, anagonga na wenzie nini vitu kama hivyo. Basi akasogea mpaka akatembea kama anaenda chooni, akaja mpaka pale eneo langu. Akaniambia, nimefurahi kukuona, nashukuru, sio nani nakupenda, sio nani vitu kama hivyo. Nikaona mbona fresh tu mwamba, nimepewa hiyo airtime yangu, yani nimethaminiwa nini. Basi mwanangu ikafika sasa ile kipindi ambacho inatakiwa sasa birthday lady, bado watu wameshakula, wameshafanya kila kitu. Unajua tulilishwa pale mpaka keki. Wakati wa kula keki pale, unajua mnatajwa tu kwa majina Fulani anakuja kula keki fulani. Kwa tulikula keki watu wengi. Mimi ndo nilikula keki. Alikula kwanza dada yake alafu nikala mimi. Kwa hiyo hivyo yani. Kwa hiyo tukala keki pale nini hivyo. Ikafika wakati tukala msosi, tumegonga msosi fresh. Baada hapo sasa ikafika wakati sasa ndo birthday inaelekea ukingoni. Pale hajulikani nani ni nani, mimi au washikaji pale sijui. Ikafika sasa wakati sasa wa kucheza muziki. Birthday lady inabidi afungue muziki watu wacheze, baada hapo watu wajiachie rudi zao nyumbani. Da, huwezi amini bwana. Ndugu mwandishi, unaambiwa Maris alichagua wimbo fulani hivi wa Shania Twain unaitwa Forever and For Always. Nadhani watu wanaujua wimbo, wanakumbuka vizuri Forever and For Always. Ndio alichagua wimbo kwa ajili ya kufungulia muziki. Na matarajio ya watu walikuwa pale, hasa ile meza mbele, walijua kwamba wao ndio watakao fungua muziki, yani yule mshikaji pale, mtangazaji wa Clouds yule ndiye atakayefungua muziki na Maris. Du, amini usiamini, mambo yalikuwa tofauti, yalikuwa kinyume kabisa na jinsi ambavyo wengi walikuwa wametarajia pale. Ndugu yangu, unaambiwa Maris MC pale ametangaza sasa ni wakati wa Birthday Lady kufungua muziki kwa ajili ya kucheza watu wote, lakini hivyo tumpe nafasi amchague mtu ambaye anampenda aweze kufungua naye muziki. Mimi niko zangu kapuku nyuma kule. Matarajio yangu kajua sasa mwamba ambaye ndio yuko pale atapewa hiyo nafasi. Unaambiwa basi wakati ile ngoma inapigwa kwa mikogo, ile binti Maris amesimama pale. I say alifanya movement zake kadhaa, anatembea akampita yule mshikaji pale. Mshikaji na kampani yake ni kama ikawa imepigwa na butwa, inashangaa kinachoendelea ni nini hapa, kulikoni? Unaambiwa Maris akaja moja kwa moja mpaka nilipokaa, akanikamata mkono, akaninyanyua, akaniambia naomba tuende tukacheze baby. We mzee, unajua nilipata ile power fulani hivi. Nilinyanyuka pale kwa mikogo nini mzee. Na mimi sikuwa mnyonge, nilikuwa nimetupia. Si unajua nilikuwa nakwambia kwamba ilikuwa pamba kununuliwa kwa makoba kama kawaida. Kwa hiyo nilikuwa nimependeza. Kwa hiyo ikabidi nijivute ile kwa mikogo mpaka pale mbele. Ngoma la Shania Twain linasikika ile Forever and For Always. Nimekamata mkono mmoja kiuno, mkono mmoja nimeshika begani, binti ka egamiza sura yake au kichwa chake katika kifua changu. Ile meza pale mbele pale sasa ndio nikagundua kwamba mwamba yule mtangazaji wa Clouds alikuwa pale na kampani yake. Ile meza ilibutuliwa na teke. Afu vinywaji vikaanguka chini, washikaji wakaondoka kwa hasira. Mzee mzima nikabaki pale na mtoto tunacheza nini. Yaani binti akawa amenithibitishia kwamba yeye ni wa kwangu, mimi ni wa kwake. I said nilipata bicho. Nilijisikia, yani unajua ile feeling ya mapenzi ya kweli ilinijia pale. Nikasema kweli Maris alikuwa ananipenda sana. Basi ndugu yangu, siku ile baada ya muziki nini, tukaondoka tukaenda zetu hotelini kulala. Yaani kama ambavyo nilikwambia Maris kwao alikuwa free sana. Kwa hiyo alikuwa ana uwezo wa kulala na mimi muda wote na hakuna mtu ambaye alikuwa anamuuliza kwao. Pale mwanangu kwanza ilikuwa shangwe kubwa sana kwa wanafunzi wenzia, yani kila mmoja akanipa big up nini ile fresh. Kwa hiyo tukaenda zetu kulala hotelini. Basi maisha yaliendelea. Unajua baada ya birthday ilituchukua miezi miwili tukaja kuachana. Huwezi amini. Yani tulikuja kuachana tu kwa sababu tuliachana, yani tuliachana mimi na Mary si kwa ugomvi. Bali nakumbuka ile wakati ile birthday inatokea ni kipindi ambacho alikuwa ndo ametoka kumaliza mitihani yake ya form 4. Trust me, Mary alisafirishwa akapeleka nchini Uganda kwenda kusoma, na hapo na mimi sikuwa na access yote ya kuwa na mawasiliano yeye akiwa nje ya nchi. Ndugu yangu, huwezi amini tena kusafirishwa kwake kulikuwa ni ghafla. Yaani sikupewa taarifa yote. Nikaja tukupata taarifa kwamba Melissa amesafiri, amekwenda kusoma yuko masomoni Uganda. Nimejaribu kuhangaika kumtafuta nyumbani kwao, dada yake ananiambia bana, huyu mtu yuko kwenye kusoma huko, kwa hiyo wewe huwezi kuendelea kuwasiliana naye, huwezi kupata mawasiliano naye yoyote, inabidi tu ukae hapo, kama ni miaka yake miwili ya kumaliza pale ya masomo, labda arudi Tanzania ndio uendelee naye. Nawezaje ndugu yangu, hebu niambie. Kwa hiyo ilikuwa ni maumivu mimi sasa, na sometimes nakwenda nyumbani kwao pale nakaa kwenye ile pira, ile moment naikumbuka ya mimi na yeye kukaa kwenye ile pira. Sometimes namkumbuka yule mshikaji akija na gari pale na paki Maris akiwa ndani ya ile gari. Yani feelings zilikuwa ni nyingi, maumivu, maumivu, muda unakwenda, muda umekwenda, maumivu mpaka nikajikuta ile hali nimesahau. Na mimi nikaanza kuwa sasa na mahusiano mengine na mwanamke mwingine, maisha yakawa yanaendelea hivyo mpaka Maris nikamsahau. Huwezi amini ndugu yangu, Maris sasa hivi Alishaolewa na watoto zake watatu. Yuko kwenye ndoa na watoto watatu. Ile ndoto ambayo tulikuwa tunaiota kwamba mimi na yeye tutakuwa mke na mume ni ndoto ambayo ilikuwa ya uongo, ndoto ya mchana, yani ilikuwa ni ndoto ya uongo, yani haikutimia. Kwa hiyo tulikuwa tunajidanganya tu. Mimi yuko kwenye mahusiano mengine na yeye kwenye mahusiano mengine. Na kwa kweli mahusiano yangu mimi ni ya furaha, na mimi pia namuona mahusiano yake ni ya furaha, japokuwa siko deep sana kuendelea kuwasiliana naye kwa sababu ya kuhofia kuvuruga mahusiano naye. Kwa hiyo from there hatukuwahi kuwa na mahusiano yoyote mimi na yeye zaidi ya kukutana tu mara mbili hapo katikati na kusalimiana na kuiona familia yake. Lakini alhamdulillah, nishukuru Mungu kwamba mahusiano mimi na Mary yalinifundisha vitu vingi sana, kama nilivyokuambia mwanzo. Yalinifundisha kujua kwamba si kila mapenzi huishia kwenye ndoa. Mahusiano mengine ndugu yangu yapo kwa ajili ya kutufundisha tu kwamba haya ndio mahusiano. Kwa hiyo mengine huishia katikati, ni katika safari ya kuelekea katika hiyo mahusiano ya ndoa. Na kama ambavyo nilikwambia kwamba wakati mwingine unaweza kuwa ni Adamu ukafikiri kwamba huyu ambao uko naye ni Hawa wako, kumbe sio Hawa au Eva ambaye unamjua kwamba ndio Eva wako, hapana. Au kama we ni Eva ukaamini kwamba huyu ambao uko naye kwenye mahusiano ndiye Adamu wako, kumbe unajidanganya. Adamu au Eva wako anamjua Mungu, na kama ataamua kukutanisha naye atakutanisha naye, kama ambavyo Mungu mimi amenikutanisha na Eva wangu ambaye sasa hivi tunaishi pamoja na mimi na watoto zangu watatu, alhamdulillah, maisha yanaendelea. Basi kile ambacho kilitokea miaka hiyo 10, 12 iliyopita kimebaki kama historia au story tu ambazo kama leo nakusimulia ndugu yangu. Asante sana bwana kwa kuchukua muda wako kunisikiliza, kufuatilia simulizi hii. Nadhani ndani yake kuna kitu kikubwa sana utakuwa umejifunza. Na utakuwa umepata nafasi ya kuelewa mahusiano ni kitu gani na uaminifu na mapenzi ni kitu gani. Nikutakia tu siku njema ndugu yangu, na nikushukuru sana ndugu mwandishi kwa kunipa fursa hii. Mpaka siku nyingine tena, Mungu awe pamoja nanyi na Mungu awabariki sana. Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.